Naam, karibu sana. Hii ni Promover TV na kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Promover TV, bila shaka uliwahi kuona miezi michache iliyopita tulikuonesha video moja hivi fupi, alafu tukakuahidi kwamba wakati tukipata kibali tutaweza kukuletea ripoti kamili. Ilikuwa ni ripoti fupi tu ya kumuhusu dada yetu Magreth ambaye alionekana kwenye picha akieleza jinsi ambavyo anaendelea na maisha yake akiwa ana shida fuvu kwenye fuvu la kichwa baada ya kupata ajali. Kwa hiyo leo kwa bahati nzuri tuko hapa Dodoma na tumepata nafasi ya kuweza kumtembelea hapa nyumbani kwake ili tuweze kusikia kwa undani zaidi kuhusu ushuhuda wake, kitu gani hasa kilisababisha mpaka sasa. Kama unavyomuona yeye yupo kitandani pamoja na kwenye kiti cha magurudumu, ndivyo vinamsaidia kwa ajili ya kumove, yani kujongea sehemu moja hadi nyingine. Lakini kitu gani kilipelekea mpaka ikawa hivyo na kuna nini kikubwa ambacho utakipata? Endelea kufuatilia ili uweze kujua kwa undani hasa kuhusu ripoti hii. Kutoka hapa Dodoma, Area A, mimi ni Jacktan Msafiri, lakini nyuma ya kamera yupo Eric Audax. Basi twende wote ili tuweze kufahamu kwa undani. Naam, dada Magreth ninayemzungumzia ndo huyu hapa, na kama ulivyotazama kwenye clip hapo pamoja na zile ambazo tulikuletea mara ya kwanza tukieleza kuhusiana na changamoto yake. Yeye ni mlemavu, yupo kwenye kiti na tukasikia kwamba ilikuwa ni kwa sababu ya ajali. Sasa tumetembea leo hadi hapa tuweze kusikia mengi, na hapa ni nyumbani kwake na hapa ni chumbani kabisa ambapo anapumzika mara kwa mara. Na sasa yuko hapa, atajitambulisha majina kwa uzuri kabisa, alafu tutaenda kwa undani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za uzima?
Mungu ni mwema.
Pole pole sana kwa maumivu.
Asante.
Mara ya mwisho tuliona video na ulieleza kwamba unapata maumivu makali sana. Sijui kwa sasa hali ikoje.
Kwa kweli ni kwa neema tu ya Mungu, isipokuwa maumivu bado ni makali hadi sasa hayajapungua. Yaani kwa neema ya Mungu tu naendelea kuishi.
Sawa. Hebu jitambulishe majina yako kwa mtazamaji na msikilizaji waweze kufahamu.
Kwa majina naitwa Magreth Sweetbart Magabilo.
Huku Dodoma wewe ni mwenyeji?
Huku Dodoma mimi si mwenyeji, isipokuwa huku nimekuja tu si miaka mingi, yani ni muda tu mchache ambao nimekuja huku.
Aha.
Ingawa kwa kuzaliwa mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Mara. Huku nilikuja kama miaka kadhaa hivi iliyopita kabla ya ajali, na hii ajali nilipatia huku huku mkoani Dodoma.
Aha.
Ikiwa ni mwaka 2002 nikiwa natoka chuoni huko Dodoma maeneo ya Hombolo. Kwa hiyo nikawa nimepata ajali nikiwa naelekea wilaya moja ya Kondoa, panaitwa njia panda ya Chemba na Paranga. Ndio nilikopatia ajali mwaka 2002, ikanipelekea kupata tatizo hili linaloonekana hapa, ajali hii kubwa niliyoipata mwaka 2002.
Ilikuwa ni gari bila shaka.
Ilikuwa ajali ya basi.
Basi.
Ndio.
Ilikuwaje?
Kwa kweli ninavyokumbuka ni kwamba tulifika maeneo ya Kelema wanapouza vindegendege vingi. Kwa hiyo nikawa nimenunua, nakumbuka vitumbua kama vitumbua vitatu. Mimi nikala kimoja, viwili nikambakishia mdogo wangu. Basi baada ya pale kwenye basi nilikuwa nimepanda ili kubwa la abiria, nikaa nimekaa siti ya nyuma kabisa. Nikaa nimekaa na vijana kama watatu, mimi nikawa wanne. Sasa wengine wawili huku wakawa wanatafuna mirungi. Halafu harufu mbaya vinywani mwao. Nikawaomba miongoni wale vijana wawili pale, nikamwambia naomba basi angalau nisogee dirishani niwe navuta hewa ya nini ile ya nje. Naona mimi nilikuwa ni yani kama watatu. Halafu huku wamekaa wawili, huku wawili, mimi nipo kama katikati. Basi hawakukataa, wakanipisha nikasogea upande wa nini? Wa dirishani. Lakini sasa baada ya hapo sikukumbuka kama kitokea nini, sikumbuki kabisa. Kuja kuzinduka niko hapa hospitali ya rufaa hapa General, nikiwa na wiki moja tangu nimepata ajali. Kwa hiyo sikujitambua kabisa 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 Kwamba niliumia umiaje, ilikuwa tokeaje, maana kavya nililala usingizi. Ndivyo ilivyokuwa.
Okay. Sawa. Kwa hiyo baada ya ajali hapo madaktari walisemaje? Yaani mpaka kupelekea ukawa ulemavu huu, wao walisema kwamba umepata madhara hasa wapi na wapi?
Kwa kweli kwa kipindi kile baada ya matibabu kama ndani ya miezi 5 hivi niliweza kuruhusiwa kutoka hospitalini kurudi nyumbani. Kwa hiyo nikawa nimesafiri kutoka hapa Dodoma mjini kwenda wilaya ya Kondoa ambako baba yangu alikuwa akifanyia kazi kule. Nina mzazi tu mmoja wa kiume, mama chatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo nilikuwa nikitembea kama kawaida. Naona baada ya kuwa nimezoea zile kliniki za mwanzoni baada ya ajali. Kwa hiyo walisema tu kwamba baba anilee kama mtoto mchanga. Maelekezo aliyopewa baba yangu wakati tunaruhusiwa kutoka pale hospitalini. Lakini badala yake ikawa ni kinyume. Nilipata mateso makali sana kwa mama yangu wa kambo.
Yaani uliruhusiwa kabisa kutoka hospitali,
Tulitoka hospitalini nikawa natembea kwa miguu yangu kabisa kabisa, mzima wa afya.
unatembea kabisa.
Unaona, isipokuwa kwamba ndio hii tu shida, lakini nikawa navaa tu kofia, lakini natembea mwenyewe kabisa.
Na kwenye shida hii kwanza unaweza ukaelezea hii shida ni nini hasa
Hii iliyopelekea
mpaka fuvu ni yani
ina maana kwamba baada ya ile ajali baadaye nikuja kuuliza, akasemekana kwamba ili eneo la mbele hapa, hii mifupa ya hapa ilishindikana kuungwa na ile gundi ambayo inaunga miili ya binadamu. Kwa hiyo wakabidi watoe ile mifupa. Kwa hiyo walivyotoa ile mifupa ndio ikabidi wafanyeje, waweze kunanilii nyama sasa, kuweza kushona zile nyama. Unaona, kwa hiyo wakawa wanaunganisha ni nyama kwa nyama, ambao operation yenyewe ilichukua karibia masaa 4.5. Hayo naambiwa, maana nilikuwa sijitambui. Naona, kwa hiyo baada ya pale sikupata shida yoyote zaidi tu ya maumivu ambayo nilikuwa nasikia. Kwa hiyo nikawa natumia tu dawa za maumivu kama kawaida tu. Lakini sasa baadaye yale malezi ambayo baba aliambiwa aweze kunilea hayakupatikana. Unaona, kwa sababu mama wa kambo akawa amenichukia sana. Ikawa natumikishwa sana sana sana. Natakiwa nifanye kazi kama mtu ambaye hajawahi kuumia. Unaona, kitu ambacho kwa kweli ilishindikana. Unaona, kwa hiyo nikawa nimekaa nyumbani 2002 hiyo, 2003, 2004 nilishindwa kuvumilia. Ikabidi nitoroke. Naona, kwa sababu Kondoa, huko wilaya ya Kondoa, ilibidi nitoroke.
ilikuwa wapi?
Maana niona sasa mateso yamezidi. Baba yangu hata nikimwambia hanisikii, ndio kwanza ananitishia na viapo vikali sana kwamba nitakufanyia kitu ambacho utakaosahau maishani mwako. Na wakati huo na ajali na kilema ambacho nimeshakipata ambacho katika maisha yangu kimetia tayari doa. Sasa nikaona hapa baba kuna mauti tu ambayo imebakia mbele yangu. Kwa hiyo nilitoroka kwa kwetu pale palipotoka pale Kondoa, nikaja huku Dodoma mjini. Nikafika kwa baba yangu mdogo, alikuwa anaishi kule maeneo ya Nkuhungu. Ni Dodoma hii hii huko Nkuhungu. Pale napo nilikaa kama siku tu kadha wa kadha. Nikapata rafiki ambaye nilimpata missionary mmoja hivi, mtumishi wa Mungu. Baada ya kuwa nimeona gari lake limeandikwa nembo, nikawa nimemfuatilia wale wafanyakazi wake. Basi wakanipa ile mawasiliano yake. Basi kwa nini kwa nimefika hapa Dodoma ikabidi nimfuatilie huyo mtumishi wa Mungu. Nilipofika pale kwake akawa amenipokea tu vizuri. Yeye anakaa kule juu maeneo ya area A. Basi akawa ameahidi kwamba atanisaidia. Kweli nikaa kama ndani ya miezi 3. Ikafika mwezi wa 7, ikawa ni kipindi cha likizo, pale wakawa na chuo kile kichuo cha watumishi wa Mungu. Basi hali ya hewa ikawa ni kwangu ni shida, baridi ilikuwa ni kali sana. Nikawa kila siku nakuwa ni mdhaifu. Darasani siingii. Basi baba akawa amepata uhamisho kutoka Kondoa akamhamishia Dar es Salaam kikazi. Alikuwa ni askari polisi baba yangu. Basi nikamueleza, akaniambia kama baba yako amehamia Dar es Salaam, basi kule ni maeneo mazuri. Kule at least kwa mwaka mzima kuna hali kama nini ya joto, angalau nikupeleke kule. Baba yako akakutafutie nini? Akutafutie shule kwa sababu nia ya kusoma, mimi nikusomeshe. Basi kwa kweli tukafunga safari kutoka hapa huo mwezi wa 7 mwaka 2004 kwenda Dar es Salaam kwa baba yangu. Tumefika pale alikuwa anafanyia kazi Buguruni. Tumefika pale maeneo ya Kiwalani alikuwa alikokuwa anaishi. Tumekaa pale kama akafika akamuona baba, akamwambia kama mimi ni binti yako huyu, niko tayari kumsaidia, lakini umtafutie nini? Umtafutie shule. Baba akaitikia sawa. Yule mtumishi wa Mungu missionary akawa ameondoka, ni mwanamke. Akawa ameondoka akaacha mawasiliano. Akasema nataka mawasiliano utayapata kwa Magreth. Nikasubiri Mwezi wiki ya kwanza, ya pili sioni kinachoendelea. Badala yake baba kwa sababu alikuwa amehamishwa kutoka Kondoa, sasa amehamishwa Dar es Salaam. Kaka yangu mimi tuko hawa kwa baba na mama wawili. Haya, kaka yangu naye ametoka Ukerewe akawa amekuja huko Dar es Salaam, naona. Basi badala yake nikaona anamwambia kaka, huyu mtoto karibu kwenda naye wapi? Ukerewe. Kweli iliniuma sana. Nikasema sasa na mimi napelekwa Ukerewe. Nitaweza kufanya kazi gani Ukerewe? Siwezi kulima, kumchota bibi yangu maji siwezi. Sasa kwa sababu nipeleka kwenda kufa. Nikafuata mashangazi zangu nikawaambia, ambao yani tuseme kwamba wamechangia mama zao ndio wamoja. Nikawaambia, lakini alipokuja kumwambia baba, baba alipinga, akasema huyu lazima aende wapi? Ukerewe, huyu astahili kusoma. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa nimesafirishwa kutoka Dar es Salaam kupelekwa Ukerewe. Hiyo 2000 na ngapi? Na 4. Nikapelekwa Ukerewe kama vile unavyochukua mzigo kupeleka tu sehemu. Yaani ni baba alinitelekeza kule, nikakoswa matunzo, nikawa nipo nipo tu, ni binti ambaye nipo nipo tu sieleweki. Hata maisha ya wokovu tena yakawa tena hakuna cha wokovu, maana nilikuwa nimeokolewa tangu hiyo 1996.
Kwa hiyo unapata ajali ulikuwa tayari
Nilikuwa nimeshampokea Bwana Yesu. Mnaona, kwa hiyo nimempata ajali tayari nilikuwa nimeshampokea Bwana Yesu. Unajua ni yeye ndiye aliniponya na hii mauti. Unaona? Basi baada ya hapo sasa maisha yakawa yani hayaeleweki. Ni binti mwenye miaka karibia 22, 20 na karibia na ngapi, kwa sababu ilikuwa ni kama mwenye 24. Sina ramani yoyote ile ya kimaisha. Na kisiwa ninavyokifahamu kisiwa yani kina mambo mengi na kuna maspiriti ya kila namna kule. Basi nikawa nimekuwa attacked na ile maspiriti, mambo tena ya wokovu nikafanya nini? Nikaachana nayo. Nikaingia katika masuala mazima ya kidunia. Kwenye udunia huko nikampata mwanamume ambaye alikubali kunioa katika hali yangu tu ya ulemavu, lakini nilikuwa natembea. Naona nimeolewa kwa neema ya Mungu, nikapata watoto wawili wa kiume. 2006 mtoto wa kwanza, 2008 mtoto wa pili. Baada hapo nikasema hapana, ninashindwa kwa sababu ya hali yangu ya maumivu ya kichwa, katika kujifungua napata shida. Kwa hiyo ninaomba nipumzike, nikamwambia mwanamume. Yeye alikuwa anakataa, lakini mimi nikabidi niende kwenye hizi njia za uzazi wa mpango kwa kutumia tu nguvu nguvu tu. Naona nikaona kwamba mimi naipata shida ni mimi, mwanamume hapati shida. Basi nikawa nimejiunga huko 2006, 2009, 2010. Baadaye sasa mwanamume na yeye sasa kama hatuelewani. Mimi nimeokolewa, yeye hataki mambo ya nini? Ya wokovu. Kwa hiyo ikawa ndani ya nyumba nivuta ni kuvute. Yeye kwa sababu alikuwa ni mfanyabiashara, ana duka la bidhaa mbalimbali, anataka umo umo aweke pombe, umo umo aweke sigara. Kwa hiyo ikawa ni yani kuna kutokuelewana. Lakini mimi nikawa situmii nguvu. Nikawa naendelea kumsihi tu Mungu. Kaambia Mungu nisamehe, nishatenda dhambi hii, nimeolewa na mtu asiyeamini, lakini naomba tu unisamehe. Nikaambia Mungu ni kwa sababu ya baba yangu. Kwa kweli nikawa namlaumu sana nani? Mzazi. Mungu anisamehe sana kwa hilo. Basi baada ya hapo nikaa katika kumsihi Mungu, hatimaye Mungu aliingilia kati. Ikatokea siku moja yule mwanamume pale wakawa wamekuja yani niseme kwamba wanywa pombe hao. Maana hiyo ndio grocery, hiyo tena duka la kuuza bidhaa. Wakatokea sasa kumbe kuna mtu na mtu wamechukiana. Mimi sina hili wala lile. Sasa amefika mahali pale, huyo amekunywa akaja kununua bidhaa, wakaanza kupigana. Wakachukua na chupa anataka wakapigane na nini? Na zile chupa. Mmoja akawa amejeruhika, akaenda kutoa taarifa kituo cha nini? Cha polisi, akavuka kule kwa kisiwani kule Kamasi, Ukerewe. Ikabidi aende kuripoti pale Mliti. Kesho yake wakaja mapolisi kumshika nani? Kumshika mwanamume ili wampeleke kule kituoni. Mimi ndo nikawa sasa mstari wa mbele kuwasihi wale mapolisi. Nikamwambia jamani, naombeni mumsamehe kwa sababu ni kosa la kwanza amelifanya. Naombeni mumsamehe. Na hii tena biashara hatarudia tena kuchanganya nini kati ya pombe na vitu vingine ambavyo sio nini? Sio pombe, maana hii kwa kisheria ni kosa. Basi kwa yale maelezo yangu wakawa wamemsamehe nani? Mwanamume. Nikamwambia kwa kuwa umesamehewa basi hii pombe yako usiuze tena humu. Maana mtu akiingia ana chuki na mwenzake anaanza kufanya mambo ambayo yasiyofaa. Kweli alinisikiliza. Hiyo masuala ya pombe baada ya muda akawa ameachana nayo, akaanza tu biashara za nini za kawaida. Sasa tumeenda enda kwenye 2010, 2008, 2008 mwishoni. Ikatokea kutokuelewana mimi na yeye kwa sababu nuru na giza daima mara nyingi ni shida. Mimi nikarudi kwetu wapi? Pale mjini Nansio kwa marehemu bibi yangu. Kwa ni mke wa mzee mmoja kwa anamuita Magabiro, kwa ni kinyozi pale Nansio pale. Miaka ya zamani sana.
Miaka ya 90 na kurudi huku chini. Basi nikarudi pale kwetu, nikawa ninaishi pale. Baada ya muda mwanaume akajirudi mwenyewe baada ya kuwa amedhulumiwa na makahaba, wamechukua mali zake zimeisha, tena akanirudia mimi. Mimi nimekaa naye tu baada ya muda kwenye 2010 kama kwenye mwezi wa 9 hivi, akawa ameenda huko Uganda kwa ajili ya masuala ya kibiashara. Basi huko ndo alivamiwa na sijui ni majambazi, sijui ni vibaka, sijui. Walimjeruhi vibaya sana. Kwa hiyo tumemuuguza kama ndani ya wiki 3. Wiki moja pale Seketule, wiki 2 Seketule. Baada ya kuwa wamemokota kule wamemtupa kwenye huko Uganda huko. Basi baada ya wiki ya 3 akawa amefariki mwanaume. Kwa hiyo nikabaki mimi kama mimi na watoto. Sina msaada wowote. Kwa hiyo kabisa nifanye kazi ngumu sana za kutafuta pesa, namna gani nilishe nini watoto waniweze kuwatunzaje. Kwa katika mahangaiko hayo amefariki 2010. 2011 nikaanza kuhangaika namna gani niweze kulea nini watoto. Ndio hapo kwenye 2011 hiyo nikaanza kusikia maumivu kwenye uti wa mgongo. Unaona? Kwa mara ya kwanza nikasikia maumivu kwenye nini? Uti wa mgongo 2011, wakati nilipata ajali 2002. Kwa hiyo mwaka wa 9. Sasa nikawa ninaenda kwenye matibabu tu hivyo hivyo natibiwa kama vile natulia tulia. Nimeenda hivyo hivyo nahangaika hangaika 2014 tena ikajirudia tena hali ya maumivu ile ile. Nikawa nafanya usafi pale nyumbani. Sasa wakati napalilia palilia vya majani hivi, nikasikia kwenye uti wa mgongo kama kitu kimechomoka hivi chap. Kama kuna kitu kimechomoka katikati ya uti wa mgongo. Nikasema baba ni hali ya nini? Ya kawaida tu. Basi nikawa nimetoka pale nikaingia ndani kwamba nijipumzishe. Kesho yake ikawa hali ni mbaya zaidi. Ikabidi niende hospitalini. Nikalazwa kama ndani ya siku hizi 5. Nikaruhusiwa nikarudi wapi? Nyumbani. Lakini kwa tangu hapo hali yangu tena ikaanza kufanya nini? Nikaanza kubadilika. Nikawa nasikia maumivu makali sana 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 wapi? Mgongoni. Kwenye uti wa mgongo. Basi imeenda hivyo, hatima yake 2015 nikawa nimepata msamaria mwema, ni padri. Alikuwa pale Musoma, yuko pale Musoma mpaka leo hajafariki. Wanamuita Padri Pendo, jina maarufu wa Padri Biseko. Alikuwa na kituo kimeandikwa kwamba ni mji wa huruma, Charity Homes. Naona kwa hiyo kuna sister moja ambaye niliongea naye kupitia mdogo wake ambaye alikuwa ananifahamu, basi akawa ameniunganisha na yule padri. Kutokana na changamoto za pale nyumbani kwamba sina mtu wa kunisaidia. Ni mimi ndio natakiwa nitafute mahitaji ya watoto na chakula kwa ujumla. Na nikawa sina mtu wa kufanya nini wa kuweza kunisupport upande wa mwanamume wala upande wangu mimi. Kwa hiyo basi nikabidi niende kwa yule padri. Hapo kumbuka kwamba wokovu tena nimesha.
Acha tena.
Ehe. Ina maana tayari hapo baada ya kunanilii mwanamume amefariki. Nimebaki mimi kama mimi. Kwa hiyo nikawa ni mtu tu wa kusuasua. Mara kanisani nimo, mara hivyo hivyo, nani mchanganyo mchanganyo tu. Ndio ikawa ni sehemu ya nini? Ya maisha yangu. Basi nimeenda pale kwa padri nikiwa natembea. Yaani hapo sijafika tena hatua kulala kitandani kama nilivyo sasa hivi, hapana. Nikawa natembea kwa miguu yangu ingawa nilikuwa dhaifu sana. Nimekaa pale kwa yule padri 2014, 2015 maumivu yakawa yanazidi mgongoni. Basi yule baba naye nikawa nikimwambia 2016 nikaandikiwa rufaa kwamba natakiwa sasa niende wapi? Niende Bugando kwa ajili ya matibabu zaidi. Lakini ikawa sasa ni kinyume kwa yule padri, akasema kwamba yeye hawezi kunisaidia, natakiwa nijisaidie mimi mwenyewe. Nikasema nijisaidiaje hapa? Nikajiuliza, nikasema basi kwa sababu nafahamu kuongea, je, niende kwenye ofisi za nini? Kwa ofisi za serikali nikaombe msaada. Nikaenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya pale Musoma mjini, nikatafuta msaada. Siku ya kwanza hakuna, siku ya pili msaada hakuna, ya tatu hamna, ya nne ndio nikawa nimepata msaada kupitia nini? Yaani yule ambaye ni katibu wa mkuu wa wilaya. Akawa ametoa ameandika kibali cha mwezi huu mmoja kwamba msaada kwa wasamaria wema. Lakini ikawa ni limit ni mle mle Musoma tu mjini. Nisivuke kwenda kwenye wilaya nyingine ya Musoma au nje ya mkoa wa Mara. Kwa kweli nilitoka pale kwa sababu nilikuwa na maumivu kwenye mgongo, nilikuwa siwezi kutembea mwendo mrefu sana. Nilienda kwenye makanisa kama matatu. Nilienda SDA wa Sabato, nikaenda Anglikana wakanichangia changia, nikaenda Katoliki, lakini yule padri niliyemkuta hakutaka kusema wafanye harambee. Alitoa kwake tu ya mfukoni tu.
Yaani akanipa hela ambayo kalinisononesha, alafu tuna undugu naye upande wa ukoo wa marehemu babu yangu. Lakini sikujali. Nikasema hii niliyoipata yamkini itanisaidia kwa ajili ya matibabu kwanza pale Bugando. Nilikuwa sijui kama pana zile nini hatua zake ni nyingi. Nikasema nikifika tu akipima huu mgongo atajua shida ni nini, nitapata dawa alafu nitarudi nitaendelea na maisha kama kawaida. Basi hiyo 2017 nikaa nimeanza kliniki pale Bugando. Natembea. Haya, nimeanza kliniki 2017, wakaniambia natakiwa nipige CT scan ya kichwa ili waweze kuona kwamba nilivyopata ajali 2002 niliumia sehemu gani ya mwili mzima, ya kichwa chenyewe. Basi sina pesa, inabidi ni kuomba msaada kwa Wasamaria. Basi sasa ilipofikia vile nikawa nimempata dada mmoja, nikawa nafikia kwake. Napotoka Musoma, nikifika pale Mwanza nafikia pale kwake yeye, kwa sababu ya huyu padri ambaye wakana anafanyana na yeye. Basi akanifanyia msaada, nikapata hela ya kupima vikipimo ambacho nilikuwa nimeambiwa nipime hicho CT scan na x-ray ya nini ya mgongo. Basi tukaenda pale Isamilo pale Mbijiwe. Ndio nilipoenda kupiga nini? Pia x-ray kwa sababu hizo za Bugando zilikuwa zimeharibika. Basi baada ya majibu yani nikapeleka pale Bugando. Ukaenda kuyasoma anasema mbona hakuna tatizo kwenye nini? Kwenye kichwa. Hapana tatizo kwenye kichwa wala kwenye mgongo. Nikasema lakini mbona mimi ninaumwa na maumivu makali kwenye mgongo? Basi wakawa wanaandika tu zile dawa za kutumia za maumivu. Naandikiwa tarehe ikifika kliniki na kwenda pale Bugando, baada hapo narudi wapi? Musoma kwa yule padri. Hivyo hivyo 2017 ikaisha, 2018 wakawa wamependekeza kama nifanyie operation ya nini? Ya kichwa. Sasa mimi mbona sina hela? Nitafanyaje operation ya kichwa? Basi ikabidi sasa nianze kutafuta Wasamaria ambao wanaweza wakanisaidia ili niweze kupata hiyo pesa ya kuweza kufanyia operation ya nini? Ya kichwa. Basi kwa sababu pale kwa yule padri kwa
Sasa walisema hakuna tatizo.
ehe.
Sasa operation tena ilikuwa ya nini?
Sasa yule dokta, kuna dokta mmoja anaitwa Dr. Miso, yuko pale Bugando hadi leo. Kwa hiyo akawa amependekeza kwamba wafanye operation ya nini? Ya kichwa, labda yamkini ndio inasababisha maumivu hayo. Naona sielewi maana mimi sio mtaalamu sana. Basi kwa hiyo nikawa katika hiyo harakati ya kutafuta watu wa kuweza kunisaidia kama wafadhili. Maana mimi kama mimi sikuwa na hiyo pesa. Basi kuna masista fulani walikuwa wanakuja pale kwa yule padri, walikuwa ni wazungu. Basi nikawa nimeongea ongea nao mmoja wa masista wale, nikaomba kwamba basi akaniombee msaada kule kwao huko Marekani. Maana alikuwa ni Mkanada yeye. Na alikuwa kwenye shirika hilo la Fransiskani. Basi akawa amesema sawa, akanichukua picha zangu mimi na za watoto. Basi akawa anajua sasa yeye alipofanya, maana mimi hizi simu smart nilikuwa sijui anazitumiaje. Basi akawa ameondoka kwao hiyo 2018 kwenye mwezi kama watatu. Tukawa tumeagana naye akawa ameenda. Kwa hiyo kliniki ya kwanza nikarudi kwenye mwezi wa 4 kama sikosei. Haya, baadaye nikaja kuambiwa na sister ambaye pia alikuwa pale pale na yeye mmoja kwa sababu nilikuwa anawasiliana naye. Akanambia kuna hela imepatikana, sister aliituma. Ehe. Kwa hiyo kama ni operation unaweza ukafanyiwa, alivyoniambia hivyo. Basi tukawa tumefanya nanili utaratibu kwenda hospitali pale tena Bugando. Tulipoenda hospitali pale Bugando, hiyo ilikuwa ni 2019. Naona. Basi 2019 tumeenda pale nili Bugando, wakasema tupime vipimo vingine kwa sababu siwezi kulala kifudifudi hivi wala kulalia ubavu hivi wala ubavu hivi. Nalala tu hivi chali hivi. Kwa sababu kote huko kuna maumivu makali sana kwenye mbavu kote huko na kwenye jointi zote. Yaani uzima huko tu hivi. Huku kwingine kote huku maumivu ni makali sana. Basi tuliporudi kwenda pale, daktari hiyo alikuwa amependekeza mara ya kwanza kwamba nifanyiwe operation. Akasema hapana. Operation tena kwa dada itakiwa isifanyike maana aendelea kuruzi, yani kanaendelea kukonda siku hadi, yani kila anapokwenda kliniki ni kama vile anafyonzwa. Kama vile anafyonzwa, yani hivi mwili unazidi kusinyaa siku hadi siku. Akasema hapana. Hii operation ilikuwa kwa ajili ya nini? Kama vile cosmetics alivyosema. Basi alivyoambia vile, basi sasa ikabidi wanaambia kwa kuwa operation imeshindikana, inabidi sasa hii hela tu tunakupa kidogo kidogo.
Ni shilingi ngapi? Sikuambiwa ni shilingi ngapi. Lakini tunakupa kidogo kidogo, kila mwezi tunakutumia shilingi 30,000 30,000. Maana mimi nilikuwa naishi wapi? Naishi Musoma vijijini. Wao wako wapi? Sister yule alikuwa yuko Mwanza. Haya, akatumia tumia, lakini baadaye nikasema hivi, hapana, ninachokifanya hiki ni cha ujinga. Kama kwa Bugando tangu nimeanza kliniki tangu 2017 imefika hadi 2019 sioni maendeleo yake, na kwanza nazidi kudidimia. Hivi kwa nini nisiende Dodoma ambako nilikopatiwa nini? Ajali. Na yawezekana huko Mungu akafanya njia nyingine nikapata matibabu zaidi. Maana sasa hapo imefika hatua yani mishipa inazidi kukaza, yani kwenye joint zote kama kuna mtu anafunga hivi kwa ndani. Mishipa inakaza afu maumivu makali ndani yake. Likanijia hilo wazo. Sasa hapo nilikuwa nimeshachoka pia kukaa kwa yule padri, nilikuwa nishafika hatua nikishakata tamaa. Maana anakuja, hakusalimii, anapita tu. Maana sasa imekuwa wa ndani, hakusalimii. Mpaka
Sasa hapo umeanza sasa kushindwa sasa na kutembea.
niko tu nimekuwa sasa ndani hapo 2000 na ngapi na 19 hiyo. Ni mwezi kama wa 4, wa 5, wa 6 nimeshindwa kutembea, niko sasa niko ndani. Namsikia tu anakuja na gari lake, anasalimia, anawasalimia, baadaye na huyu anarudi zake wapi? Mjini. Lakini mimi kunisalimia hiyo nini nikasema hapana. Hii ni ile kwamba kufukuzia kwambii toka. Huyu mzee ameshafanya nini? Ameshanichoka. Basi nikaa navumilia ili kijana wangu Kennedy ahitimu darasa la 7. Maana nikasema darasa lilomo siwezi nikamhamisha. Yetu nivumilie, atakapokuwa amehitimu mimi nitajua nitakapo Mungu atakaponipeleka. Basi nikawa niko pale nikavumilia, hatimaye navumilia hivyo huku natafuta watu wa kunisaidia kufanya mchakato ili kupata uhamisho wa mdogo huyu. Kefa alikuwa darasa la ngapi? La 5, anatarajia kuingia la 6. Huyu ambaye kwa amehitimu nikasema matokeo yakishatoka tutajua amepangiwa wapi shule. Huyu ambaye kwa amehitimu darasa la ngapi? La 7. Basi nikawa nafanya mchakato na watu ambao nifahamu wa huku Dodoma huku ambao tuliishi nao miaka ya nyuma kule wilaya ya Kondoa. Basi kuna baba mmoja akaniambia kuna mazingira ameyaandaa kwamba kuna sehemu utafikia. Basi kweli nakatafuta na uhamisho wa shule, nikapata maeneo ya Nzuguni kule shule ya msingi na sekondari. Basi kweli siku ya siku ilipofika, mimi nikamwomba yule sister kabla hata nilijafika, kabla hajamaliza Kennedy shule. Nikamwambia sister, mimi naomba niende hata Dodoma kwa ajili ya matibabu zaidi. Maana naona huko nazidi kudidimia tu, sioni kinachoendelea. Wewe nikatafuta matibabu kwa niko umia. Ilikuwa ni ngumu. Ilikuwa ni ngumu sana kukubali kunipa hiyo pesa. Yaani nikamsihi Mungu, nikamsihi Mungu. Yaani sasa hapo ikabidi naomba tu mwenyewe. Nikaa natubu na usali tena, namkumbuka Bwana Yesu, nikumbuke, nikumbuke. Fanya njia, fanya njia. Mimi kwenye hii ngome ya Katoliki nitoke, maana nikifia mnaenda motoni. Maana kweli naifahamu kwamba hapa niko sio mahali sahihi, ni kwa sababu tu ya mahangaiko ya nini? Ya kidunia. Basi hatima yake akawa amekubali. Akasema mimi nitakupa, lakini baada ya hapo mimi na wewe tusijuane tena. Naona kwa sababu aliniambia nirudi Katoliki, mimi nikakataa. Nikamwambia mimi Katoliki hapana. Mimi ni nini? Mimi nishakuwa ni Mpentekoste, Katoliki tena hapana. Basi kama tukawa tumepishana. Yeye anaamini kwamba kwa Maria ndio kuna nguvu. Mimi naamini Yesu mwenye nguvu ni Yesu. Kwa hiyo tukawa tumeshindana hapo. Basi kwa hiyo baada ya hapo kaniambia itabidi wewe usafiri kwa ndege. Kwa sasa karibu na nasafiri kwa ndege, ikabidi nimpigie kakaangu simu kutoka Ukerewe aje achukue nini watoto. Mnaona, maana kwa sio utaratibu kwenye ndege ukoje. Ili kusudi kwamba yeye angewatuma kwenye nini, kwenye basi. Ili mimi nipande ndege mimi kama mimi mgonjwa, alafu wao waje kwa nini? Kwa usafiri wa kawaida wa basi. Basi baada ya hapo mimi nikabaki pale Musoma mwezi wa 12 huo 2019. Wakaenda nyumbani kwetu kama ndani ya wiki kama 3 hivi. Mimi nikashughulika leo na uhamisho wa nani wa Kennedy, baada ya kujua kama amepangiwa shule gani. Nikaomba uhamisho kwamba ahamishiwe Nzuguni huku huku Dodoma sasa, baada ya kuwa nimeongea na yule mtu nilikuwa nimeongea naye. Basi siku ilipofika nikawa nimepata mtu wa kunisindikiza ambaye niliingia tena nilimlipia gharama mimi ya kumtoa pale Musoma ili anisindikize, maana si wa kubebwa tena. Siwezi kutembea mwenyewe, wa kuninyanyua kutoka pale kwenye bajaji kama ni bajaji na kunipandisha kwenye gari na pia kuniteremsha. Basi ikabidi nikamlipia nauli ya kumtoa kule na pia ya kumtoa pale tuliko tumefikia pale Mwanza Maina, kumrudisha tena kwa wapi aende zake tena kurudi Musoma. Kwa hiyo gharama ya kuweza kumsafirisha huyu kaka ambaye Kwanza nilimwomba yule padri kwamba naomba mtu akuweza kunisindikiza niende Mwanza nikajiandae kwa ajili ya usafiri wa kwenda wapi Dodoma. Akasema mtu yupo uongee naye, lakini utabidi umlipie wewe mwenyewe nini? Itabidi umlipie gharama. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo pesa ambayo iliyotumika kumsafisha yule kaka pamoja na mimi ni ile ile ambayo yule sister alifanyaje? Alikuwa ameituma. Ni shilingi ngapi mimi sijui. Haya. Basi tumefika pale Mwanza, kweli amenifikisha mpaka pale. Sasa usiku yule kaka akarudi zake wapi? Akarudi zake Musoma. Usiku sasa sister akawa amekuja yule mzungu. Na yule anamuita Margaret yuko pale. Akaja, alipokuja hasa akanieleza sana habari zingine. Akanambia tumejaribu kwenye usafiri wa ndege, inaonekana kama kuna shida, sijui ni nini, akanieleza mambo tu mengi. Kwa hiyo itabidi tu tukukodishie nini gari la binafsi kupeleka hadi wapi? Hadi Dodoma. Aha, basi nilivyosikia nikamwambia kwa hiyo sister, naomba niondoke na watoto wangu nisiwaache nyuma. Kama naondoka na usafiri wa binafsi, niomba tuondoke na nini? Na watoto wangu. Akasema sawa, wewe wasiliana na kaka yako. Akanipa bahasha. Bahasha ile kwa kuna hela kama shilingi 500,000 ndani yake. Unaona, akaniambia tunamlipa huyu wa nanilii ya usafiri kama shilingi 800,000 kutoka Mwanza kuja mpaka hapa Dodoma. Mimi sikuweza kubisha kwa sababu nilikuwa nahitaji kutoka kule, nilikuwa nimeshachoka kwa yule padri. Basi kweli nikatoa katika hiyo pesa ambayo ilikuwa kwenye bahasha, nikabidi nimtumie kaka yangu nauli, watoto wakaja kesho yake tukafunga safari ya kuja huku Dodoma. Ilikuwa kama tarehe 13. Tuliingia huku maeneo ya majira ya usiku kule maeneo ya Nzuguni kwa yule ambaye kwa ni mwenyeji ambako nilikuwa nimeelekezwa kama nitafikia. Nimefika mahali pale tukamkuta kweli mwenyeji kuja kutupokea. Ilikuwa ni usiku, tukaenda sehemu ambako inatakiwa tufikie. Lakini cha ajabu, baada ya wiki moja mambo yakabadilika kwa yule mwenyeji wangu ambaye kwa amenipokea. Akaanza kunidai kodi ya nyumba. Unajua unaweza ukachanganyikiwa. Mtu amekwambia nishaandaa mazingira, halafu unafika baada ya wiki unaambiwa unatakiwa ulipe nini? Kodi ya nyumba.
Hali yako ya kiafya ikoje hapo?
Hapo nakwambia sitembei. Hapo na maana kutembea tena siwezi. Ni wa kitandani mpaka kunyanyuka, watoto waje wanisaidie, wanishike huku, mtoto niweze kuinuka nitumie hicho kama nilivyokuwa na nanilia hapo. Unaona? Nikaambia ina maana kwamba unasema huyu hajaandaa mazingira. Yaani ikaonekana kama yule mama yule baba hamfahamu kabisa, ni kama vile hawana mawasiliano. Tulipewa godoro moja kaka yangu, ile godoro lile tungepata kifua kikuu tungekuwa tumeshakufa 2020 hiyo. Kilikuwa ni godoro limejaa vumbi sijui la miaka mingapi. Yaani ilikuwa ni hali ya kutisha. Na kama ningesafiri mimi mwenyewe ningejuta. Kama sikuwa na watoto ningejuta. Maana hapakuwa na msaada wa karibu. Ehe. Nikasema haya ndio mazingira nilikuwa nimeandaliwa, ndio haya kweli. Nyumba yenyewe haina wavu kama huu wa kuzuia mbu. Kuna yeye tu ameweka manili yale ya nini ya mageti yale. Si mnahitaji ya magridi ya kawaida haya. Kwa hiyo manzi yanaingia kama yani yanatoka nje, yanavyotoka nje yanaingia moja kwa. Kwa hiyo na usiku mambu ni wengi ni wengi ni wengi Nzuguni, kwa sababu kuna asili ya maji maji kule. Nikasema ama kweli. Kwa hiyo ikabidi nifunge tu kikanga kuzuia, maana mzi wanauma mpaka mchana kama vile umeuma na wale mbungo. Sasa baada hapa nikampigia yule mwenyeji wangu. Nikaambia ndugu yangu, mbona kuna 1 2 3? Kwa nini kipi kinachoendelea? Akasema nivumilie tu. Na narekebisha nini? Kuna mambo narekebisha. Lakini kila kwa hiyo mama ikazidi. Kila siku yeye anakuja kuongea tu yule mtu mwenyewe. Yaani kama vile ni vijembe vile vya Waswahili.
Na nyumba ilikuwa kubwa?
Ilikuwa chumba na sebule. Unaona? Yakanishinda. Akasema sasa mimi nafanyaje hapa? Na wakati ndio nimefika tu hata mwezi sijamaliza. Basi sasa katika kukaa kwangu pale nikawaza nimtafute nani Dodoma hii ambaye ananifahamu. Maana huyu ambaye ndio mwenyeji wangu ndio hivi kanifikisha kwa huyu mtu anasema hamfahamu. Lakini baada ya muda nikaja kugundua kwamba huyu mama ni muongo. Wanafahamiana sana na yule baba. Unaona? Akataka tu nimpe kodi, kweli nikachukua ile pesa. Sikumpa, yani nilimpa tu kidogo.
Unaona? Baadaye nikatafuta mawasiliano na yule mtumishi wa Mungu kwamba nampataje? Nikapata tu msamaria mwema mmoja ambaye niliongea naye. Basi ikabidi afanyeje? Nikamwambia mimi nimekuja, niko hapa Dodoma, lakini hali yangu sio nzuri, ninaumwa. Akasema unaumwa kuliko ulivyokuwa kipindi kile. Nikamwambia bora kipindi kile nilikuwa natembea. Sasa hivi sitembei kabisa. Hakuamini. Kwa sababu tuliachana mimi nikiwa natembea. Sasa hivi namwambia kwamba sitembei, niko kitandani. Kwa hiyo ikamlazimu aje. Huyo akafika mpaka mahali pale kuniona, yani tulilia wote. Akasema umefika, umekuwa katika hali? Nikamwambia ndiyo. Akasema basi huko maeneo sio mazuri. Yeye nikutoe huku nikupeleke maeneo ya area A. Basi akawa amenitoa kule Nzuguni akanileta huku maeneo ya nini? Ya area A. Kwa hiyo yani kiufupi ni kwamba nimepita katika wakati wa kusaidiwa tu. Sina cha ndugu hata huyo mmoja. Ndugu nilionao ni wale ambao katika Kristo Yesu. Upande wa ndugu yangu, ndugu zangu mimi, upande wa baba hakuna hata mmoja. Upande wa mama kwao ni Bukoba huko. Huko ndio tuseme kama hivyo walishakufa washaisha, wakati yuko mama mdogo na mjomba, lakini hawana nini? Hawana muda kabisa na mimi. Kwa hiyo imefika mahali hapa hiyo 2020, 21, sasa tuna 20 na ngapi? 22. Kwa hiyo ninaishi kwa wale wa Samaria wema. Kama vile dadangu nimeangalia kwenye mtandao ile mwaka jana, nikawa nimeona dadangu Rebeka hapo, nikafuatilia ule ushuhuda wake, ukanijenga, ukanitia nguvu. Kasema hapa takasa nianze safari tena upya kwa Yesu. Yaani nikaze buti kwa nani? Yesu tu ndio msaada wangu, hakuna mwingine hapa kunisaidia, sio cha baba wala si cha nani wala nani zaidi ya nani? Ya Kristo Yesu. Kwa hiyo yani kwa kweli ni mapito ambayo yana changamoto nyingi, lakini ni kwa neema ya Mungu tu, na yeye naye akaniunganisha na nyinyi watu wa Promover. Nadhani alituma kipindi kile taarifa zangu. Kwa hiyo tangu hapo nimekuwa wa kusaidiwa na nini? Na wale ambao wanaguswa wanaposikia taarifa zangu mimi. Kwa hiyo ikafika hatua sasa mwaka huu mwezi wa 3 tarehe kama 29 hivi. Kwanza kabla ya hapo kuna watu fulani walikuja mahali hapa kuja kunioji kabla ya siku ile ya wanawake duniani. Radio fulani hivi walikuja mahali hapa kwangu kufanya interview na mimi. Kwa baada ya interview na mimi na nilipata hela kidogo kutoka kwa Samaria ambayo ilinisaidia kuweza na nilikwenda hospitali kwamba sasa nikapime, mbona nimezidi kunyong'onyea na sielewi nini kinachonisumbua kwenye mwili, maumivu ni makali lakini sijui tatizo la maumivu haya ni nini. Maana kule kwa nikipima wanasema hamna kitu. Na wakati huo mimi naendelea kuumwa. Basi nikawa nimekwenda hapo Benjamini kwanza kwenye mwezi wa pili kwanza. Nilipofika mahali pale kwenye tarehe 7 mwezi wa pili, wakaniambia kwamba natakiwa nipime kipimo fulani ambacho mimi kwa kweli kichwani mwangu sijakiweka akilini. Maana ni cha kitaalamu zaidi na mimi kwa kweli mambo sikuyasomea. Basi baada ya hapo sasa nikarudi, maana sikuwa na hiyo pesa ya kuweza kupima hicho kipimo ambacho kwa nimeambiwa. Wakawa wameniambia kama 210,000 na mimi sikuwa nayo keshi mkononi. Ikabidi nirudi. Nikakaa mpaka tarehe 20 na ngapi? 20 kama na 20 na kama kwenye tarehe 20 hivi nikapata pesa. Naona kanisani kidogo wakanichangia pesa na kwa Wasamaria wengine pia kwa wamenisaidia pesa. Kwa hivyo sasa ile pesa ikabidi niende hospitali maana na kodi usafiri. Na mimi ni kodi kama ni teksi ya kunipeleka Benjamini na kurudi mahali hapa, sio hela ndogo, ni hela tu 50,000 kwenda na kurudi. Kwenye bajaji kwa sasa hivi naweza kuambia hata 40,000. Basi nikawa nimeenda kwenye kile kipimo kupima, daktari nikakuta daktari tena mwingine. Naye baada ya kuniangalia na kunioji akaenda kipimo tena kingine na gharama yake tena ikawa ni kubwa zaidi. Sasa nikasema mimi nafanyaje? Nikamwambia lakini Bwana Yesu hujawahi kushindwa. Nikamwambia wewe unaweza mambo yote. Basi baada ya hapo sasa ikabidi tuende kwenye, nikaelekezwa na wenye kuelewa pale kama ile watu wa ustawi wa jamii watakufanyia msaada fulani ambao utakusaidia. Nikaenda nikaongea nao pale ustawi wa jamii, wakina Bwana Huruma wale. Wakaja kuongea daktari, wakaongea naye. Baada ya hapo tena akatuambia twende. Yule wa wanaohusika na kile kitengo cha Bwana Huruma hao. Kwenda kupima kipimo ambacho ulikuwa umeandikiwa kwa gharama ile ile ya 200,000 na nini?
Na 10,000, na kwa ndio nimeandaa hiyo. Kwa kipimo kile chukua nimeambiwa pale awali. Basi tukafanya nini? Tukawa tumerudi kwenda kupima kile kipimo cha MRI ya eneo ambalo kwa limependekezwa kupimwa na huyo daktari. Kweli nimeingia kwenye kile kipimo, ingawa hisia kinataka moyo. Baada ya pale majibu yakawa yametoka kwenye CD, akaenda daktari kuyasoma. Kibinadamu yakanishtua. Akasema inavyoonyesha hapa ni kwamba kwenye pingili ya uti wa mgongo pingili imepinda. Sasa sijui ni moja, sijui ni zaidi ya moja. Alafu kwenye eneo la kifua imefanya kama vile mtu mwenye kibiongo. Naona kwa sababu nalala tu hivi. Silali hivi wala silali hivi wala kifudifudi, ni hivi tu. Na ni sehemu nalala ni sehemu hiyo ngumu, ustarehe kwa kulala sehemu ambayo inabonyea bonyea. Akasema kumetokea hali kama hiyo. Nikamwambia kwa hiyo matibabu yake yakoje? Akasema matibabu yake ya hapo ni operation. Takiwa fanyie operation. Lakini kwa umri wako wewe, hiyo operation hapa haiwezi kufanya nini? Ikafanyika. Maana kuna mwingine alifanyiwa akiwa na miaka 33, matokeo yakawa sio nini? Sio mazuri. Nikaingiwa na uoga kibinadamu. Nikasema kumbe tena kuna kufanyiwa tena mambo yakawa ni tofauti. Basi alivyoongea hivyo kwa kweli niliumia. Naona, lakini baada ya hapo nikasema lakini silipo tumaini. Hivi mimi sinamwamini Kristo Yesu, sasa naogopa nini? Ikiwa kama kuishi kwangu ni Kristo, basi kufa itakuwa ni nini? Ni faida kama itakuwa imempendeza Mungu nife. Lakini kama si mapenzi ya Mungu mimi nife kwa wakati ambao utakuwa hujaamriwa, siwezi kufa. Basi ile hofu iliyokuwa imeingiwa na ule uoga, nikashika tu ghafla amefanya nini? Umeyeyuka. Nikasema kama kuishi ni Kristo, kufa si ni faida. Basi sitaki kuogopa kiasi hiki kama watu wasioamini. Nikajipa nini? Nikajipa tumaini. Wakaniandikia tu madawa maumivu, wakasema, nikamwambia je mazoezi? Akasema mazoezi hapo haiwezekani. Mpaka atakapokuwa kufanyia operation ndipo atakapopendekeza wao wenyewe kwamba wafanyiwe nini? Mazoezi. Na akasema wabongo hii kesi ni ngumu. Unaona, sasa alivyoongea wabongo nikajua ni Watanzania. Kama sijakuwa sijakosea hiyo lugha, nikajua hii wabongo ni kwamba ni Watanzania. Akasema labda waje ma specialist kutoka nje ya nini? Ya nchi. Ndio kesi yako inaweza kufanya nini? Wakaishughulikia. Kwa kweli katika hayo ikabidi nimshirikishe dada yangu, dada Rebeka. Kabla dada Rebeka nikaambia, nikamshirikisha viongozi wa kanisa. Maana tuko sisi tunaabudu Bwana Yesu hapo Full Gospel. Nikaambia kuna moja mtoto ambaye nimeambiwa kwamba natakiwa nifanyiwe nini? Hiyo operation, lakini sio Tanzania hii. Akasema Bwana mwenyewe ataingilia kati. Kama ataruhusu basi itakuwa, na kama hataruhusu basi sisi tusiingilie mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Kwa dada yangu, baada ya kuwa nimemwambia dada yangu, dada Rebeka, alikuja kunitembelea hapa. Nadhani ilikuwa ni baada ya kile kipimo. Na yeye nikamsimulia, ndio kuna klipu fulani hivi ambayo aliweza kunioja kama amekurushia wewe. Nikaa nimeshika na nili fulani hiyo ya hiyo redio hiyo kwamba mwanamke mwamba. Sijui kama uliiona. Naona. Kwa nikamwambia dada Rebeka, mimi nafanyaje? Maana hili jambo liko juu ya nini? Ya uwezo wangu. Mimi sina mtu wa kuweza kunisaidia isipokuwa ni wale ambao Kristo Yesu anaweza fanya nini? Kuwagusa wakafanya kitu kwa ajili ya nini? Ya maisha yangu. Ni mama mjane na watoto wadogo ambao kama wameona wananitegemea. Na hapa nilipo ni nyumba ya kupanga. Natakiwa nipate kodi ya nyumba. Natakiwa nimpate mtu wa kunisaidia. Siwezi kuoga mwenyewe. Mpaka nimpate mtu wa kuniogesha, kunifulia, kufanya usafi wa ndani ya nini? Ya nyumba. Kwa mambo yote natakiwa kusaidiwa. Nikaambia ninafanya nini? Kwa hiyo ndio akawa amekushirikisha katika hiyo clip ambayo uliweza kuiona alipokuwa ameituma kwako.
Pole sana kwa yote ambayo umeyapitia. Lakini hebu tupatie hali yako inaendeleaje? Tupe picha sisi ambao tunatazama tu na kusikiliza hapa. Unajisikiaje kwenye mwili? Je, ni kwamba tu hauwezi kugeuka hivi na hivi tu ama hali ikoje mpaka wakati huu tunapozungumza?
Yaani kama tunavyozungumza hata sasa. Yaani ninasikia maumivu kwa sababu kwenye maungio yote ya viungo humu kote humu. Yaani kuna maumivu. Muda mwingi nakuwa ni wa kulala na kujaribu kujinyanyua kidogo ili niweze kupumzika. Kwa hiyo hata hii kukaa hapa Ni kama vile nimevumilia tu, lakini huwa siwezi kukaa muda mrefu namna hii. Ni kwamba tu pale ambako Mungu ananipa neema ndio unakuta wakati mwingine ninakaa naona. Na hata wakati mwingine hapo kwenda kanisani ikitokea neema nimepata nanilii gharama na nauli, maana kwenda kanisani inabidi ukodi usafiri. Kwa hiyo pale inapotokea neema ukapata msamaria kama amekupa pesa, basi inabidi hiyo pesa ujinyime ili upate kanauli kakupeleka kanisani. Unaona? Kwa hiyo unakaa pia kwa kuvumilia. Maana hiki kwenye bajaji hakiingii, kinamaliza nafasi yote pale, na wakati huo kuna watoto ambao nao inatakiwa wenyewe pale kwenye hiyo hiyo bajaji ndio kunisindikiza wenyewe kwenda nao wapi? Kanisani. Kwa hiyo unakuta mara nyingi naenda kale pale kwa sababu kale kanajikunja kale pale, ile woka ile unaikunja. Kwa hiyo inakuwa angalau. Kwa hiyo unakuta changamoto ni kubwa upande wa usafiri, kwamba hata niende na mimi nikamwabudu Mungu kama wengine wanapomwabudu Mungu ni ile agizo kukusanyika pamoja. Kwa hiyo unakuta mara nyingine ukiwa umepata neema unaenda, na wakati mwingine ikikosa basi unabaki tu kusikiliza tu humu. Sana sana redio. Hata redio nyingi tunazo nazo kama vile yani basi tu Bwana atusaidie. Lakini pale ninapopata neema naenda kanisani.
Sawa. Na kwa vipimo vya mwisho ambavyo ulieleza kwamba inahitajika operation, kitu kama hicho ulivyokuambia. Kwa maana hiyo hatima ilikuwa ni nini sasa? Uliamuaje sasa baada ya hapo kwamba utaenda kwa ajili ya operation ama mlifikia vipi katika ushauri wa kitabibu?
Kwa yani ilivyo ni kwamba hadi sasa sijafuatilia ile nanilii tuseme ripoti nilipewa ya taarifa ya vipimo, isipokuwa sikuweza kupata mchanganuo wa gharama za matibabu huko ambako natakiwa niende kufanya nini? Kutibiwa, kutokana na kwamba sina chochote nilicho nacho na hii kesi kwangu mimi ni kubwa, iko juu ya uwezo wangu.
Sawa sawa. Kwa haukupewa mchanganuo wowote.
Na mchanganuo sikupewa, isipokuwa nilipewa tu ile kipimo cha yale majibu ya MRI. Ndio nilichopewa kipimo. Chenyewe ninacho tu kwenye bahasha hapo nimekihifadhi. Ndio.
Na ndio mapema ilikuwa mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 3 tarehe 29 ndio nilipima hicho kipimo, lakini 2022.
Mwaka 2020.
Halafu ina maana kwamba matokeo majibu yametoka baada ya wiki moja. Yes, kwa hiyo kwa sababu ni mimi na changamoto kutokuweza kutembea, ni mpaka wasubiri watu ambao wanakwenda kule. Kwa hiyo ina maana nimepata pile kwa kuchelewa yale yani taarifa ya vile vipimo. Naona kutokana na kwamba mimi siwezi, kutokana na changamoto yangu kwamba siwezi kwenda mpaka nikodi nini usafiri. Na nakuta hiyo hela yenyewe kwa kodi usafiri kwangu inakuwa ni changamoto sana.
Okay. Na una watoto wawili umeeleza, na kuna nyumba hii hapa ni ya kupanga na kuna mahitaji mengine mengi.
Ndiyo.
Umesema mahitaji haya, gharama zote hizi ni kutokana tu na wasamaria wema tu ambao wanajitolea, ama kuna watu ambao ama kikundi maalum ambacho kinasaidia kwa ajili ya mahitaji yote, ama ni mtu mmoja mmoja tu anayeguswa?
Ndiyo. Kwa kweli nikisema kwamba kuna kikundi ninakuwa nakosea kwa sababu ni yani ni kwamba ni baadhi tu ya watu ambao wanaweza wakasikia taarifa zangu wakasema je, tukamsalimie mama huyu. Naona lakini kwamba ni kikundi maalum kwamba sasa kipo kikundi maalum kwamba kinakuja kinaleta mahitaji yote ya familia mahali hapa. Kwa kweli nisiseme uongo mbele za Roho Mtakatifu. Hakipo kikundi cha namna hiyo.
Sawa. Na kiimani vipi, unaendeleaje masuala ya kiroho na unaabudu wapi mpaka sasa?
Kwa masuala ya kiimani kwa kweli naendelea kukaza mwendo. Yaani naendelea kukaza mwendo sana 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 kabisa, kwa sababu najua kwamba wakati tulionao ni mfupi sana. Kutokana na dalili nyingi za mwisho wa dunia kuwa zimeshatimia. Naona kwa hiyo sehemu ya kuabudu na kuabudu ni kanisa la Full Gospel Bible Fellowship. Ndipo sehemu ambako napoabudia. Na mara nyingi nimekuwa nikifuatilia hata shuhuda zenu za watu mbalimbali, matendo makuu ambayo Mungu amekuwa akiwatendea, pia zimekuwa zikinitia moyo pale ninapokuwa na salio kwenye hizi simu, kwa simu yangu japokuwa ni kadogo doka naingia tu kwenye YouTube na nini na WhatsApp. Naona. Kwa hiyo nakuta nafuatilia shuhuda mbalimbali.
Zinazidi kunijenga na kunitia moyo kwamba nizidi kusonga mbele katika kumtumainia Kristo Yesu. Ndio.
Na tumaini lako ni lipi hasa juu ya hali yako kwa ujumla?
Ninaamini kwamba Mungu anaweza. Kwa sababu hata kufika leo ni neema ya Mungu tu. Na kama si neema ya Mungu tusingelikuwepo sisi sote. Ndio.
Sawa. Tusikuchoshe sana kwa sababu umetueleza kukaa pia ni changamoto. Ningependa tu utueleze kwa yule ambaye anafuatilia hapa na sisi tumefanikiwa kufika hapa, mahitaji yako hasa ni yapi ambayo mtazamaji, msikilizaji anaweza akasaidia kwa ajili ya kukuwezesha? Kitu gani hasa ambacho unatamani uweze kupatiwa msaada?
Kwa kweli mahitaji ni mengi kaka yangu. Mimi kwa sababu ni yani ni binadamu na ni mwanamke na nina watoto, mahitaji kwa kweli ni mengi. Ni mengi, ni mengi, siwezi kuyataja yote. Ehe, na zaidi sana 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 ni hili la matibabu. Kwa mimi natamani na mimi pia niwe kama ikimpendeza Mungu nipate msaada wa kimatibabu ili kusudi nirudi katika hali yangu ya kawaida nami niweze kufanya kazi kama wanavyofanya kazi wanawake wenzangu au watu wengine kwa ikiwa walio katika hali zao za kawaida. Maana sijazeeka, sema tu ni kwa sababu ya maradhi. Ndio.
Sawa sawa. Tunakupataje wale ambao hawajafika hapa wanakutazama ama kusikiliza? Hebu tupatie maelekezo jinsi ya kufika hapa na mawasiliano, mtu ambaye anaweza akataka kuzungumza na wewe ama kuweza kukusapoti katika mahitaji yako.
Kwa mawasiliano ya simu au kwa nanili kutoa, yani kutoa direction yake, ina maana hapa niko maeneo ya area A, huu ni mtaa wa Sokoine. Isipokuwa namba ya hapa sijaikariri kichwani mwangu, iko tu hapo nje. Ila kwa namba ya simu ninaweza kupatikana kwa 0683 34 65 35, 0683 34 65 35, 0759 23 35 13. Magreth Mwibule itakotokea majina.
Magreth Mwibule.
Ndio.
Haya, okay, basi tushukuru sana kwa muda wako, lakini pia kukubali kushare na sisi historia hii ya kwako, lakini pia tunazidi kukuombea uzidi kuimarika kiroho pia na kimwili.
Amen.
Amina.
Amen.
Na kwa wale ambao mpo Dodoma, itakuwa vyema kama ukimtembelea hapa dada yetu kwa ajili ya kumsalimia kwa ujumla. Yeye anapatikana hapa Area A Dodoma, ndipo ambapo yupo, unaweza ukafika. Lakini pia ametoa mawasiliano yake hapo, wasiliana naye na utaweza kufika. Na hii ripoti sisi tumefanikiwa kufika hapa na kurekodi ripoti hii ikiwa ni mwezi wa 6 mwaka 2022, yani Juni 2022, ndipo ambapo tumemtembelea na kuweza kupata ripoti hii. Kwa hiyo kwa wakati wako, muda wako wote unaweza ukafika hapa ama kuwasiliana naye, itakuwa vizuri sana na utabarikiwa. Sisi tunafika tamati katika ripoti hii, na nikukumbushe tu pia kuendelea kufuatilia Promover TV kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi za kiroho ambazo zitazidi kukuinua, lakini pia unaweza ukawasiliana nasi iwapo una ushuhuda, simulizi ama chochote kile ambacho ni kwa utukufu wa Mungu unataka kutushirikisha. Karibu sana, wasiliana nasi, nasi tutaweza kufikisha kwa wale ambao wanafuatilia. Namba za simu ni hizi hapa ambazo ukitupata Promover TV, kama unatutafuta unatupata katika namba hizi za kujumlisha 255 766 294335 au kujumlisha 255 784 074462. Namba hizo pia zinapatikana kwenye WhatsApp pamoja na mitandao mingine, unaweza ukatafuta kwa jina la Promover TV. Ubarikiwe sana na hakikisha unasambaza pia ripoti hii iwafikie watu wengine wengi na utabarikiwa sana. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, lakini yule ambaye yuko nyuma ya kamera ni Eric Audax. Uwe na siku njema.
Mpaka wakati mwingine.